Yeah. Wanaprovidiwa kila kitu, pesa iko.
Mm. Okay. Na watoto wote wenye mmewahi ua, si kuna watoto labda wameingia katika hiyo kazi na wakachukia na wakataka kuacha, si ndio? Mmeua wangapi?
Ukishaingia kwa hiyo kazi huwezi acha, ukiacha inabidi risasi ama unyongwe.
Mm.
Ukishaingia kwa hiyo kazi huwezi acha, ukiacha inabidi risasi ama unyongwe.
Mm. So mmenyonga wangapi?
So far mimi wenye nimehudhuria ni watu 10, watoto 10. Watu wakubwa wazima watatu na watoto 7.
Watoto saba. So hao watoto ni
Mnapelekanga wapi?
kuanzia mwaka gani na gani?
Hao watoto ni kuanzia wakati corona ilianza.
Mm.
Tukapata chance hiyo time ya corona, tukapata chance ya kipata mtu wa juu ofisa alikuwa anatuma watu wengine kwa ground, wanachukua uniform za mapolisi analeta kwa sababu yeye ni mkubwa.
Mm. Mm.
Alafu sasa anatuma vijana wa kazi. Mkipatikana nje kama ni hiyo time ya yenye curfew imewekwa,
Mm.
unashikwa alafu mnaletwa. Yeah.
Mhm. Alafu?
Ukishaletwa
Mm.
tunaenda tunawaua, kama ni kidneys tunachukua.
Mhm.
Kama kuna vitu zenye tunahitaji figo nini, hizo vitu zote tunatoa na tunauza ng'ambo.
Mm.
Ni pesa mingi sana.
Okay.
Ah.
So
Kama deal ya kwanza ilikuwa ya 50 million yenye nishaihudhuria ya Kenya shillings.
mhm. Mm.
Umejenga nini nayo?
Si huwa anapewanga tu 10, hawa hawapewangi pesa.
Mi pesa
Ati 20,000.
mimi ndio nasimamia hospitali.
So wewe hiyo kusimamia hospitali inakufurahisha zaidi na kuitwa daktari yenye hata hujasomea inakufurahisha zaidi. That's why unaua watu, si ndio?
Hapana.
Mm.
Ni ile nikiamua nitoke kwa hiyo kazi ndapigwa, ndauliwa.
Mm.
Sasa inabidi nafosiwa kufanya.
Mm.
Nikijaribu kutoka kila mtu amejaribu kutoka anauliwa na anatolewa kama figo na vitu vingine.
So mm. So hawa watoto mkiwaua, wazazi wao huwa mnadhani wanafeel aje wakati mnaua watoto kama hao?
Wazazi wanafeel si kupenda kwangu pia mimi kufanya kazi kama hiyo.
Mm. Kwa nani? Kupenda kwa nani?
Wazazi wanafeel vibaya, wanafeel hiyo ni uzito sana.
Mm.
Ndio.
So ni kupenda kwa nani wewe kuua?
Uongee haraka.
Ni kupenda kwa nani?
Nikupenda kwa Kiplangat.
Mnapelekanga hiyo mwili nikuulize na wewe.
OFFICER Kiplangat ndiye anatuma kazi kila kitu.
Ya?
Nikuulize.
OFFICER Kiplangat ndiye anatuma kila kitu, hiyo kazi kukatakata.
Sikiza nikuulize wewe, nyamaza, nyang'au, unajibu maswali ile hujaulizwa ng'ombe hii. Nikuulize swali moja. Hiyo mwili mnapelekanga wapi?
Hizo mili tunaweza toa kama shingo.
Mnapelekanga wapi ni amwangalie?
Tunakata tunapeleka Lang'ata usiku na tunaenda tunachimba shimo moja tunaweka wote pale.
Adau.
Tunaendanga na Kiplangat mwenyewe.
Umesikia hata Lang'ata, Kibulang'ata, Lang'ata kuna operation inafaa kuwa usiku.
Tunaeskotiwa
Mm.
Inafaa kuwa mchana.
Mm.
So kumaanisha Kiplangash ako na connection mpaka pale ndani.
Yeah.
Hata juzi alisema hiyo ngari ya Probox nitapeleka ile Lang'ata.
Mm.
na tunapewa security.
Okay.
Tunapewa security hiyo usiku na bunduki
Okay.
Mm.
na uniform za polisi.
Kwa hiyo hata hapo hospitali kuna bunduki hapo. Unajua tulifanya makosa bila kwenda ile nyumba yake hapo hospitali, ile nyumba yake.
Mm. Kwa hivyo ile nyumba yako yenye iko kwa hospitali ni kama iko na kuna bunduki, sivyo?
Kuna bunduki
Ongea.
Ndio mkubwa, ndio mkubwa.
Ongea.
Kunayo.
ngapi?
Kuna AK47 moja.
Mm. Na ingine?
Kuna pistol ya revolver iko pale.
Mm.
Hata unazijua majina.
Si huyu ni gaidi, huyu ni gaidi anafaa gongwe, anafaa gongwe kichwa, gongwe kichwa.
Ai! Mkubwa utaniua.
Sana naye.
Utaniua.
Sasa avande,
Mm?
unajua lazima tujue vile ukuulize, hii kuna kitu nataka utuoneshe hapa. Sawa?
Ndio.
Simu yako tunakupatia. Sawa?
Ndio.
Mcommunicate na Kiplanyash, mwambie mahali mnaenda kukutana. Sawa?
Na umwambie kwanza ule kijana mwenye alikuwa anajifanya yeye. Unanisikia?
Wakubwa ndauliwa, ndauliwa.
Hata hapa so hata hapa
Alikataa siri nisiaifichua.
Haya,
tutakuua basi.
Alisema nisiaifichua siri.
Okay, sawa.
Kwa nini wadanganye ni uawe wakubwa?
Hata hapa tutakuua.
nani?
Tukuue basi hapa.
Hapana, niko na familia, usiniue.
Hata hapa tutakuua.
Natafutia familia yangu.
Hata hapa tutakuua. So haina haja. So heri ungoje kama utawawa na wale ama sisi tukuue sahi. Sisi naye
Alikataa tusiaifichua siri yote.
yetu sahi ni automatic, tutakuua tu hapa.
Alikataa tusiaifichua siri yote.
Na huko labda
Msiniue.
Na sio tumetwa.
unaweza
Mkiniulia hapa hakuna evidence bado.
so tukue.
Nikuulize kama
So tukue.
Usinishoot. Please.
nikuulize, ngoja kidogo nikuulize wewe. Usimng'oe kama hajatuambia kila kitu. Nikuulize swali moja.
Ndio mkubwa.
Tutakuua sahi.
Kama tayari umeshatuambia siri zote. Ni hiyo nyingine kwa nini unajua kama uta cooperate.
Mimi hata maisha yangu iko at risk saa hizi. Sababu hata nikitoka hapa kama nishasema, hata akikuja hata akiwa under arrest bado ndauliwa.
Kwani nani amekwambia utatoka?
Juu kuna wale wengine wenye wako kwa ground wenye atatuma. Ndauliwa. Hata nikitoka hapa inafaa nitafute mahali pa kwenda.
Ile kitu na tukimshika
Ukitusaidia tushike OCS, bado atakuua.
Kuna wale wako kwa ground, kuna watu wake bado wako kwa ground, nitatumiwa watu.
ile sawa sawa, we tukiusaidia sawa, na utusaidie. Umesikia? Umesikia?
Ndio mkubwa.
Tunataka OCS Kiplanyash. Hiyo ndo tunataka.
Sawa, nimejitolea kukufa. Pigeni, chukua simu mpigie.
Nani ampige? Niona hapo kumpiga.
Wewe ndio utampigia. Na kitu cha kwanza, simu tulishakupatia.
Ndio.
Kitu cha kwanza chenye utamwambia, unanisikiza?
Nakusikiza.
Are you getting me?
I get you.
Kitu cha kwanza chenye utamwambia ni ule kijana, unanisikia?
Ndio.
Ule kijana mwenye alikuwa na pretend kama yeye, sijui alikuwa anajiita sijui kuanzia, sijui mwanzia, sijui nini, Mwalengi, sijui Mwalengi, Mwangangi, sijui nini.
Wangangi.
Huyo ndio wa kwanza utamwambia kwamba ilibidi ummalize. Unanisikia? Unanisikia wewe?
Ndio mkubwa.
Nini una hebu leta. Hii simu tumekupatia si ati uguze.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Zile zingine mbili ziko wapi?
Niko nazo.
Unazo. Hii simu tumekupatia si ya kwamba uiangalie angalie vivyo.
Angalia.
Utaitumia kupiga only, then tunaichukua.
Sawa.
So umwambie ule jamaa ulimdunga sumu akakufa. Unanisikia?
Ndio.
Na umempeleka mahali huwa mnampeleka.
Nampeleka.
Unanisikia?
Ndio.
Then ya pili umwambie kuna venye Regina amekupigia simu. Unanisikiza?
Ndio.
Hakujua ya kwamba wewe unajua hiyo mpango. Regina amekupigia simu umtengenezee sumu. Unanisikia?
Ndio.
Anataka akaweze kukutana na OCS. Anataka kumwekea kwa drink aku.
Kufa.
Akufe.
Unanisikia?
Ndio.
So mwambie mnataka mkutane, mpange jinsi ambavyo mtamaliza huyu Regina, kwa sababu Regina ndio tishio.
Sio.
Kwa sababu Regina ni mkubwa wake ndio, lakini ni mwanamke. Unanisikia?
Ndio.
Tunataka mpange na yeye na umwambie penye mtakutana. Unanisikia?
Ndio.
Mwambie uko tu, si hapa ndio ulituambia most of the time huwa mnakuja round up hii place.
Kuna forest hiyo place ingine, lakini sasa penye mmenileta hapa, mimi sijui mmenitocha, mmenipeleka area gani.
Haina shida, tutakupeleka tu, tutakupeleka
Itabidi mmenipeleka huku hapa sijui.
Hapo ndio tunaenda.
tu penye unajua. Huko ndio tunaenda. Na umwambie already unamngoja kwa base.
Mkubwa, mimi sijakupata vizuri.
Umwambie unamngoja mali huwa mnakutana kawaida. Na huko ndio tunaenda.
Umesema nimwambie Regina,
Au nisikie?
Imekuwa hivi nani?
rudia mkubwa.
Imekuwa hivi.
Unanipima akili.
Hapana. Hapana mkubwa, rudia please.
Mwambie Regina alikuambia umtengenezee sumu. Unanisikia?
Tuwe yeye.
Ndio awawe.
Ndio.
Regina ajui ya kwamba we ni mtu wake.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Juu yeye si yeye ndiye amekuwa akiwalipa pesa.
Ndio.
Yeah. So mwambie unataka mkutane
Ndio sisi tuue Regina sasa.
ndio mpange venye mtamaliza huyo mama.
Tutaua Regina mama, hata kama ni mkubwa wako.
Unanisikia?
Mama ameanza kumtafuta.
Ameanza kumtafuta ni mama mjinga.
Ujinga.
Wewe unajua namna ya jinsi ambavyo mtamuua.
Tamua.
Na umwambie uko ile sehemu huwa mnakutana ya kawaida.
Kwa kawaida.
Sawa sawa?
Ndio.
Akuje hapo uko peke yako.
Lakini unajua akipigwa simu lazima tukua hapo.
Sawa mkubwa.
Si atampiga tukiwa hapo. Huyu hawezi piga simu peke yake.
No, lazima tukua hapo. Maybe ako hiyo area. Maybe hiyo OCS ako hiyo.
Oh, so tuende tupige simu. Okay. Unatupeleka hiyo sehemu. Unasikia?
Ndio.
Utapigia simu ukiwa huko. Na wewe utakuwa unamngojea. Na ukifanya makosa ya kusema backup inakuja. Unajua kwamba backup ya police officers wanakuja.
Hata
Unanisikia?
Sawa.
nimempigia saa hii.
Ukifanya mistake umwalert ya kwamba he is surrounded, ujue ya kwamba will kill you.
Sawa mkubwa.
Tumesikizana?
Unasikia wewe?
Sawa, sawa mkubwa, nimesikia. Usiniue.
Ujue ya kwamba
Utaniua.
nitakuua.
Sasa kupiga teke saa hii
Sasa
Ndio mkubwa.
mbwa wewe.
umesikia?
Ndio mkubwa.
So tunatoka hapa na tunaenda mpaka hapo penye huwa mnakutana. Ni sawa sawa?
Sawa.
Weka pingu tusimame. Simama, amka. Amka haraka. Weka pingu.
Twende.
Ungenifungua tu pingu tungeenda tu.
Twende nani? Ujinga juu sipendangi.
Leo utatuambia leo.
Mimi nitawapeleka.
Unatembeaje ni kama ushakufa?
Nimekaa kwa sel sana, nimeumia kubwa.
Nani anakuuliza?
Kuna mwenye alikuwa hapo usiku aligonga gonga mguu.
Si Nyakundi ndiye alikuwa duty jana?
Yeah, sijui hakuwa sawa. Amenifinya finya sana. Amenichocha.
Afande, si Nyakundi alikuwa duty ama ni nani?
Ndio alikuwa usiku. Ameniumiza sana.
Saa hiyo tutamuuliza. Na wewe ulimfanyia nini? Unajua wewe pia wewe ni thug.
Alikuja kuniuliza kama nimeingia na bunduki mimi kama niko nazo, na mimi sina kitu yote, nilikuwa mshanishika kuna kitu akaanza kunipiga.
Sijali. Wewe hata ukiuawa hakuna shida. Kwani umeua wangapi?
Hivyo mkubwa,
Umeua wangapi?
si mimi naua, ni oda inakuwa
So wewe una obey order kuua watu wengine, si ndio?
unaona ukiua.
No?
Nisipofanya pia mimi nitauawa.
Oh. Utaua tu. Wewe una uko hata na
Lakini wewe nikuulize, wewe unajali wewe sheria. Wale watu umeona wangapi? Wengi.
Eh?
Wengi.
Ni wengi? Ah. Na ni wapi mnapatana huyo jamaa? Wapi mnapatana na yeye?
Kuna base zenye si hukutana, napigia simu.
Ndio tunaelekea ama ni ujinga unatufanyisha?
Tunaelekea hapo, si mbali. Kitu kama wanao tutakuwa tumefika.
Ah?
ati wanao.
Wewe uko na akili mzuri wewe. Kwani tumeacha gari huko, utuambie wanao.
Wanao. Na vile tumeacha gari mbali.
Tunakaribia. Unajua mpaka uingie ndani. Siko mimi.
Wacha kujifanya ni kama ushakufa.
Mkubwa zinanikata.
Zikukate tu.
Hizi zinanifinya tafadhali.
Ikufinye mpaka itoe mkono.
Ya juzi naona mahali alama iliwekwa weka kabisa.
Unajua ukifanya hivi ndio inazidi kukaza.
Hizi vitu zinaniumiza.
Ukiweka hivi ndio inazidi kukaza. Ama ni
Nikazua hizi vitu zinaniumiza tafadhali wakubwa. Ai, wakubwa, taambia ukweli pungua hapo. Nikazua please.
Harakisha nani?
Ai mkubwa.
unatembea hapa ni kama ushakufa. Wakati mnaua watu naye
Nimeumizwa. Amenipiga usiku sana kwa seli.
Na mambo wengine ama kina nani?
Sasa yenye nimekuwa peke yangu.
Si anasema ati Nyakundi, unajua Nyakundi pia na bangi yake.
Nani hata amekuua huko?
Nyakundi akishaonja vitu anaweza ua mtu.
Wajackoyah.
Mimi tumekaa tumetembea sana huko.
Eh?
Kuna mahali hii kichaka ndio tunakutanianga na yeye.
Mm.
Anakaribia hapo kwa kichaka. Ndio penye ndio base yenye anakuja tuna miti.
Abanda. Hebu utoa pingu.
Tunakutanianga hapo.
Nakutanianga hapa. Hii maisha ikiisha kabisa.
Mkono imeumia.
Hii ndio alama.
Imenikata bwana.
Pole, itapona tu. Hata umeua ndio wengi.
Hata mkono inafaa itoke.
Mnipeleke hospitali kwanza.
Eh? Ati?
Mnipeleke hospitali kwanza.
Umesema?
Utapeleka
Imagine.
tulia na nini? Na nimemuvinya mzuri.
Ah, unaenda wapi? Simama hapo.